Bendera ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapepea hapa kwa mara ya kwanza kabisa, ikiashiria kwamba sasa rasmi nchi hiyo imekuwa mwanachama halali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kufanya idadi ya nchi zinazounda jumuiya hiyo kufikia 7. Maamuzi hayo yamefikiwa katika kikao cha wakuu wa nchi 6 ambazo ni Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na Sudani Kusini, kikao ambacho kilifanyika kwa njia ya mtandao na kufuatiliwa na viongozi mbalimbali wa jumuiya na nchi wanachama katika ofisi za makao makuu yaliyopo Arusha, kaskazini mwa Tanzania.
DRC imejiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni furaha kwetu sisi wote kama wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tunajua kweli kuna fursa nyingi tu zitapatikana kwa hiyo, haswa kwa mambo ya watu kusafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine, lakini pia bidhaa kutoka nchi moja kwenda nyingine. Kwa hivyo sisi wote kama Jumuiya ya Afrika Mashariki na kama nchi husika, tukikubaliana kweli tuondoe hizi vikwazo zote katika kufanya biashara, itakuwa ni fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara, lakini pia kwa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kulingana na mkataba wa kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kongo imekidhi vigezo vya kujiunga na jumuiya hiyo kongwe barani Afrika, na matarajio ni kuwa na faida kwa pande zote mbili, hasa katika eneo la fursa za kibiashara, usalama, kukuza demokrasia na ulinzi wa haki za binadamu.
Kama una bidhaa yako unaiuza kwa watu milioni 177 ambayo ndio idadi ya sasa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kabla ya Kongo kujiunga, na sasa linaongezeka soko la watu takriban milioni 90 kuelekea 100 huko. Kwa hivyo utaona kwamba bidhaa uliyokuwa unaiuza kwa watu wachache sasa unaweza kuiuza kwa watu wengi zaidi. Kwa hivyo hata mwekezaji kutoka mataifa ya ng'ambo anataka kuwekeza ndani ya nchi za ukanda wa Afrika Mashariki ataona kwamba soko ya bidhaa zake yatakuwa na walaji wengi zaidi.
Nataka kutimiza ile ndoto ya wale waasisi wa OAU na sasa AU kwamba Afrika iwe moja, na kulikuwa na mkinzano kwamba tunafikiaje huo umoja, mara moja au hatua kwa hatua, na wakakubaliana wale viongozi kwamba iwe hatua kwa hatua, na sasa hatua ndio hizo. Kwa sababu Afrika Mashariki kama unakumbuka ilianza na nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania, zikaja tena zikaongezeka tatu, na sasa imekuja Kongo. Na bila shaka kadri tunavyoendelea, kwa sababu jumuiya imepanuka, kwa hiyo wale ambao wanapakana na sisi wataendelea kutamani kuingia katika hiyo jumuiya.
Taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lililo kusini mwa jangwa la Sahara lina idadi ya watu wanaofikia milioni 90 na ni taifa la pili kwa ukubwa barani Afrika baada ya Algeria iliyoko kaskazini mwa Afrika.